Hata kama wanataka kiti ya leader of opposition itengenezwe, mimi nitasupport na nitaweka pesa ya serikali ili tuwe na kiongozi wa upinzani ako na ofisi kubwa, na tumtafutie loudspeaker kubwa, awe anasema kuna makosa hapa, kuna makosa hapa, hii haijafanyika, ile haijafanyika. Aitishe press conference asubuhi, aitishe press conference in the afternoon, hata akilala aseme. Mimi sina problem, ama namna gani? Kwani mtu akisema kazi imefanyika na imefanyika, kwani itakosa kufanyika? So mimi sina shida. So tuache kusumbuana. Tunasumbuana nini, my friends? Ama namna gani jameni? Ile kitu mimi nawaomba wa Kenya, msikubali mtu akuje hapa atuchochee mambo ya vita, ati vijana wapigane na polisi, ati wewe unachukua mawe unapiga polisi, polisi naye ako na bunduki, wewe unaleta unanunua vijana wanakuja wanaharibu mali ya wamama hawa, wanaharibu soko, wanaharibu biashara, wanachoma mali, wanachoma mali ya wananchi, wanachoma barabara. Saa hizi tumekuja hapa kwa maneno ya hii barabara. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, hii barabara mnataka tujenge alafu mchome ama mnataka tujenge ikae namna gani? Mlisema tujenge barabara ama tuchome? Si tujenge barabara ndio muweze kutumia. Alafu mtu kumbavu anakuja anapanga hapa analeta tairi anachoma barabara. Hiyo ni mtu kumbavu sana. Ama namna gani jameni? So mimi nawaambia viongozi, please, sijui kama tunaelewana. Tuache kupanga mambo ya maandamano ya fujo. Watu wanaharibu mali, pesa ya wananchi inaharibika, mali ya umma inaharibika, barabara inachomwa, biashara inaharibika, uchumi wa Kenya inaharibika, wageni wanapotea. Hiyo ni sabotage ya taifa letu la Kenya, and that is unconstitutional. It is unacceptable. It is unpatriotic. It is against the rule of law. It is against the constitution, and therefore we must say no to mambo ya maandamano ya vita. Sisi tunataka tuungane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Na mimi nawaambia hawa jamaa, wakiendelea vile wanaendelea na hii mambo yao, 2027 hata watakosa mtu ya agent wasipochunga. Shauri yao. Nimewaambia mapema. Sijui kama tunaelewana jameni. Ah, my goodness. So watu wa Mumias na watu ndugu zangu watu wa Kakamega, mimi niko area hapa. Na siondoke mapema, nyinyi msifikirie ati nitaenda mahali. Niko hapa. Nitakaa na nyinyi hapa wiki moja mpaka mtanizoea. Ama namna gani? Nyinyi mnanielewa? Niko area hapa. Si Kakamega ni Kenya? Na si mimi niko na ofisi hapa Kakamega? Kwani nikiendesha mambo ya Kenya kutoka hapa Kakamega iko makosa? Nitakalia hapa. Hata cabinet niko na cabinet Tuesday hapa Kakamega. Kwani iko shida gani? Si ndio? Ama namna gani? So hii Kenya tutabadilisha. Don't worry, msikuwe na wasiwasi. Na hawa watu wanataka kuletea fujo, nitawakalia ngumu. These ones. Ah, bana, mimi siwezi kubali. Hapana, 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 hapana. Nitawakalia ngumu kweli kweli. Sijui kama tunaelewana watu. Tuko pamoja? Bas, wacha mimi niwachie hapo.